Wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf, aka Mdaku wa Gulf. Sasa tumerudi officially kuchambuliza udaku. Tumerudi officially kuchambuliza udaku. Udaku wa leo tuko huku Gulf. Mimi nilisema haje? The moment unafanya kazi Gulf, wewe ni team strong, I will wanasemanga nitakukongratulate ama nitakuchamba. Chamba is a part of tukiwa sisi kama team Gulf. Lazima tufuatiliane maisha ya watu, lazima tuangaliane ndani. So nataka uangalie hii video na uangalie video ingine. Hizo ni video ngapi? Mbili different. Sijui ni macho yangu, sijui ni macho yangu ama kuna nini. As all you know, Voice of Kadama. Voice of Kadama ni chali ambaye yuko huku Gulf, ako hapa Riyadh, anafanyanga kazi yake. Anafanyanga kazi yake. Mimi najua maeneo yake, mimi najua basement yake, lakini sijaienda kumtembelea but najua mahali yako. Lakini sasa siamsikii aje. Si huyu Voice of Kadama alifanya harusi. Harusi kama amefanya ni 2 months ago. Hii 2 months ago akifanya harusi. Lakini you know what guys? Sijui bibi yake ndiye alimwacha nyumbani ama rada ni gani? Manze nakwambia huyu jamaa. Huyu jamaa ni hot hot fire. Yaani anagonga any who's ainihusu. So huyu ni demu wake, sijui ni demu wake ama ni bibi yake. We mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu wasikio akikung'ata usiki ila yoyote. Kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu wasikio akikung'ata usiki ila yoyote. Mm? Yaani ameenda West Africa kwote anatafuta love, lakini sasa you know what, yule girlfriend wake akitamba anasema aje, abuda we kata kama umeoa wewe ni wangu. Sasa si walikuwa wanaenda mahali, I don't know mahali alikuwa anaenda, but unajua atashangaa, na huyu amepataje hii video? Ameipataje? Yaani huyu Senje ni DCI mgani huyu? Amepata wea. Hey, nani? Mimi niliwaambia niko Saudi, lakini mimi ni spy. Mimi naweza kukufuatilia tu nijue mahali huko unaendesha aje. The moment umeingia kwa akili yangu najua bas huyu chenye anaendesha, najua tu venye anaenda. Sasa siwamsikia aje? Wakachukua video wakapost mahali walikuwa wamepost, mimi sijui ni wapi, wakapost mahali walikuwa wamepost, wakikisiana, wakilambana, wakifanyana kila kitu. Alafu kuna mwanamke yuko kule nyumbani ama yuko kwa nyumba, my husband ameenda kazi. Mimi siharibu ndoa za watu. Mimi siharibungu ndoa za watu. Mimi ndoa yangu ilinishinda. Sasa in fact sina ndoa kwa sababu bwana hayuko. So mimi yangu ilinishinda. Sasa hii ya watu mimi siharibu. Najaribu kutengeneza mazingira vile mazingira yanaenda. Sasa Voice of Kadama sakaposti huyo mtu, wakaanza kulambana zile za mimi ni macho tu. I'm like nikiwaambia ndoa ni ile place, yani wanasemanga ni ile place ya V1C. Na ni V1C. Wewe enda pale na V1C, usijaribu kuview tu V1. Sasa yule mwana, nataka tu muangalie mwanamke vizuri kwa sababu Voice of Kadama wife ako na mashavu. Yani in short ni kapumpum, kapumpum. Yani amenona, ako na hizi ziko kama za Senje. Ziko hivi. Unaona? Ziko hivi. Ako so alafu yeye anapenda baya, anapenda hijab juu ni Muislamu. So zake ziko zile za ako hivi. Na huyu ni kapetiti, yani kadogo, karembo, karefu hivi, kakikuyu, kakristo. Sasa Mkristo na Muislamu wanatenda dhambi. Mimi nafikiria aje? Unajua Voice of Kadama alidate yule mwanamke wake akiwa vajo. Yule mwanamke alikuwa vajo. For your information you, alikuwa virginity. Sasa unadate mwanamke ako virginity. After umemfungua virginity yake ni unaanya, who does that? Nani who does that? Haram. Hiyo ni haramu kila. Sasa nyinyi mlikuwa mali kum. Okay. Senje, cool down. So Senje, relax. Biblia inasema mwanaume anapaswa kuoa wanawake hata 12 hata 24 as long as anajua kuwalisha. Hata Kuruani the same same inasema hivyo. So kukuwa Mkristo ama kukuwa Muislamu si shida. Shida ni ile Inatakana hata ukioa, na najua niliosoma comment section ingine. No wonder nani alizima comment. Anajiita nani? Alizima comment huyo Voice of Kadama. Alizimanga comment. No wonder alizima comment section yake. So kuna dem alicomment pale. Sasa we hata heri ungekaa tu venye unakaa kushinda kuoa na utakuwa mhanyaji. So kumaanisha huyu mtu amejua hawa. Yaani hawa watu wamejua, unaona? Ni kama maybe, na mimi nasikia Voice of Kadama, nasikia ni shihupi. Yaani sisi tunaitanga ni shihupi. Wale inasema shihupi wataelewa ni shihupi. Yaani akupa, yaani akamulangasa. Sasa unajua mimi kitu imenishangaza aje. Voice of Kadama ndoa yake hata haina miezi 3. Lakini anahanya. Who does that? Ahanyi. Sisema Voice Kadama anahanya. Yaani ako na mpango wa kando mwingine, yule ambao mwenye wanakisiana pale. Mimi naona tu. Mimi najua atashangaa, atashtuka. Senje ametoa wapi? Mimi ndio nasemanga. Mimi nasema aje, avoid ndoa. Na ukisikia kwa kina ndoa. Ukisikia kwa kina ndoa. Rano, rano, kule kwa kina ndoa nani si kuzuri. Kule kwa kina ndoa nani sio kuzuri. Kule kunatakikana ukae pale ukiwa uko settled. Ukiwa huwezi lia. Lakini kule kwa kina ndoa si kuzuri. Sasa imagine bibi yake ako kwa nyumba, lakini mimi kitu imeniuma ni kama walielewana na bibi yake well and good. Lakini hawajaelewana ama anahanya bibi yake. Nani is not fair actually, it's not fair. Yeye ako mahali maybe yako yeye ako safe na kumbe yule girlfriend wake amemuexpose, amemuhide asione na amemuexpose. Sasa sisi team ma DCI, alafu anatoka hapo anaenda kwa bibi yake, oh my love, my love, I love you, I need you. Anyway, sina lawyer. Ilikuwa tu umbea, but Voice of Kadama umechoma. Hehe. Hatari. Who does that? Nimewapea chai.